Yaani mdogo wako wewe unatembea naye hadharani tena unampiga mbele za watu wewe. Mambo gani? Ah, hapana bwana. Sio vizuri. Yaani unampigaje mdogo wako tena hadharani mbele ya watu?
Mimi nampiga ni mdogo wangu, namfundisha, alafu unaingilia kama nani?
Hivi wewe ni jamii gani? Jamii ya watu gani? Si tunajua kwamba ndugu ni watu ambao wanapendana, lakini sasa wewe unamdhalilisha mdogo wako, unampiga mbele za watu.
Pata yako hayakuhusu.
Sasa kweli, sasa unafundisha nini? Unaelimisha nini kwenye jamii? Sasa wewe mdogo wako mzuri unampiga mbele za watu, kwa kitu gani hicho? Ah, kama yeye mbabe, mbabe gani?
Alex! Alex!
Unamnyanyasa mtoto, umiza.
Alex!
Sasa mtoto mdogo anampigia nini?
Alex!
Ah.
Alex!
Aha.
Unazungumza na nani muda wote?
Afadhali nimekuona.
Maana tokea nipo kule na kuangalia unazungumza peke yako. Angalia usije kuwa chizi.
Usiwe na shida na hilo. Mimi afadhali nimekuona. Bahati nzuri kazi yako naijua. He, sasa sikiza nikwambie kitu. Hapa nilipokuwa nimekaa hapa naongea, sio kwamba mimi chizi, mimi na akili zangu timamu, lakini kuna bwana mmoja ambaye anafanya udhalilishaji.
Uzalishaji gani huo?
Yaani anamnyanyasa mtoto wa kike, anampiga mdogo wake tena mbele za watu, yaani ana hata huruma na yeye. Sasa bahati nzuri nimekuona na imani hii tukilivalia njuga hii tunaweza tukavuna chochote.
Huyo kijana kaelekea wapi?
Huyu kijana namjua mpaka nyumbani kwake, anamnyanyasa mdogo wake, anampiga mbele za watu.
Vitendo kama hivi ni kweli ni vitendo vya uzalishaji. Sasa nataka hivi unipeleke mpaka kwake huyo kijana. Sheria itafuata mkondo wake.
Madam, mimi nakujua vizuri, wewe waga upindishi pindishi. Sasa sikia, twende nyumbani kwake, tukimkuta, ukimkomalia wewe unaweza ukafanya jambo, tunaweza tukamkomesha au sio vizuri hivi.
Sawa.
Twende madam, twende.
Naelewa kazi yangu, twende. Hawezi kunibabisha.
Eh.
Anamtesaje mtoto wa kike? Hivi unajua kama wanawake sasa hivi ndio kipaumbele?
Pia imeniuma roho.
Au alijui hilo?
Hebu kaa hapo. Kaa hapo. Nachotaka ufahamu ni hiki hapa. Mimi ni kakako. Nimepewa majukumu kwa ajili ya kukulinda wewe. Alafu unayoyafanya sio mazuri. Tena unyamaze kimya. Unajua mimi unanidhalilisha kiasi gani? Mimi napita kule barabarani wananisema watu kuhusu wewe tabia yako. Hivyo ukipata ujauzito mimi uso wangu utaweka wapi? Na nakulea mazingira mazuri kabisa, unakula unachotaka. Shida nini wewe?
Naomba nisamehe, sitarudia tena.
Wewe nakuonya mara ya mwisho. I say. Nikikuona tena kwa mara ya pili nitakachokufanyia wewe. Rahisi au nijui vizuri. Sijuani.
Shoga yangu, unajua kilichonikuta jana?
Kipi hicho shoga yangu?
Mwenzio chuku chuku nife, kakaangu tu kuniokoa.
Mungu wangu. Kivipi nielezee kwanza? Maana makubwa.
Si unamjua Juma? Huyu bwana wangu.
Mjua si bwana wako?
Eh. Jana sana nataka kuniingiza geto kaka huyo.
Mama.
Mwenzio jana nimepigwa kaka nipiga wewe.
Shoga. Mimi ya makali siyawezi. Wamusha ikawaje?
Sina.
Wewe umepigwa hadi alama una hata. Utasema umepigwa. Na wewe nishakwambia. Acha kwenda kwenye mageto ya watu.
Sasa mimi nitafanyaje?
Au nenda wewe unaendaga mchana tatizo. Inabidi uende usiku.
Si unajua usiku kaka.
Mimi ndo maana nakaaga mbali na ndugu zangu. Sitaki tu wanifuatilie.
Ndio shoga mimi ndio hivyo.